Na mpendo wa mtazamaji, suul au zauja babi mashakili, kuchaguana kubaya kati ya mke na mume katika sababu zinazosababisha migogoro ya nyumba. Inatakiwa watu wachaguane vizuri. Vipi? Ni kufuata na dini yako kwamba mchagua mume na mke. Mume tu ndiye anachagua peke yake. Ya timu kwenda kuposa, hapa atakwenda Dodoma, kwenda Dodoma kwenda kuposa. Kwa wanawake si kawaida. Wewe mwanamke ana sifa zote, basi pia unaweza ukatumia hata taka na kupenda, nataka uwe aibu yamefanywa na waliotangulia ambao wali wote wakatoa pesa. Khadija radhiyallahu nabii sallallahu. Na wewe kwa nini usiwe kabisa na mtu umekaa soroneka tu vipi? Fursa vizuri vya wani wewe wakaa mpaka mfuate wewe umwambie, unaeleza mimi nimekukadha kadha, hivyo izoeleka kwamba ameenda Dodoma au makuu. Mtazamaji wa Africa TV hiyo. Kwa hiyo katika dini mchagua mumewe kanuni zake, na mume naye akimchagua mke ya dini na kanuni zake, watashikamana kwa kuna budi wataachana. Kusema angalia watu wakiachana ni kama vile mateke na ngumi. Vitabu vilivyopita vya zamani, ni siku ya kwanza mpe, ikaenda siku ya nne mpeje, lakini mgeni siku ya 10 ni maka. Ugeni gani? Ugeni siku tatu. Na tunaendelea dini jamani, salama iko katika kucha, lakini kinyume cha hivyo kama kuchagua kwa kutumia chagua vibaya. Alladhina dakhalu ala ghirihi alislamiyya min alquran fayahdutha bainahum. Na habari ndio hiyo, watu ambao wameingia wapi? Katika ndoa bighairi mia, bila kutudini vya dini, imezungumzwa na dini kwamba hizi atakayeingia kwenye kinyume na hivi kwa kanuni za Qur'an, min adh-dharuri. Sikiza, fa min adh-dharuri hum hadha shiqaq, ni lazima kuzuka, ni lazima ni gogoro lipatikane katika nadhani maneno yanapendwa watazamaji. Sawa, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Dai ya Sheikh Muhammad, maneno yake mazuri asema, walakin an yakuna ala zawaji biqanuni wa imra'atun qabla alquran dhalika shay'un yaqi. Naam, hata Sheikh rahimahullah anasema mimi napingana naye, an yakuna ala zawaji biqanuni, mtu kwa kutumia vigezo Qur'an, ametumia Qur'an wa mrawaja biqanuni alquran, naye kakubali kwa vigezo vya Qur'an, thumma yati, kisha kutokee shay'un, kitu ya kachochafua usaa zuri majigogorogoro yasiyokuwa na lazima. Jambo huyu Sheikh ana mahu miata, mimi bwana huyu ni mia. Ni kweli kabisa. Migogoro ile migogoro ambayo ya kawaida kwamba ni migogoro vidogo vidogo ambavyo tadhakaru, kumbuka huyu ni. Kwa hiyo a'udhu bihim, hana nafasi. Hadha naam, kurupuka mtoto mweupe upe dawa mahipsi, mtoto akitembea kama twiga juu, migogoro kila siku na uzuri wake. Kwa nini tusifuate Qur'an? Rasulu fakhudhuhu anhu fantahu la fi rasulillahi uswa. Elekeza kuntum tuhibbuna Allah yuhibbukum Allah. Wataka nini wewe? Allah yeye ndo ambaye mke anawajua wale. Kwa hiyo sio wale wa dini, ile dini satahia wana mashekhi wanaotaa ustadhi wa ayul kweli. Naam, atahadda kuna rajulun kad dakhala qanuni alquran ra'atun qabilat az-zan thumma shay yaqiru. Nakataa na mtu ambaye kwamba ingia kwenye mke kakubali kuolewa kwa kabina kuje kitu kia vijigogoro vile ambavyo la baitu min albuyut, nyumba yoyote ambayo inakosa vigogoro. Muhammad sallallahu sayyidu bani Adam. Naam. Kwa hiyo sasa ni hiyo kuchagua vibaya, kuchagua vibaya. Aljamalu yataghayyar, uzuri ambao mtu kigezo cha kumchagua mwenzi. Kuna beautiful sasa mtoto yule akivaa suruali, mimi akitembea yule ni mali na zile ndevu zake zilivyonyinyia kweli, wewe ndio kigezo wa mchagua. Huu dasara juu. Aljamal kana uzuri. Jamalu elewa kwa msani wa sheikhukha awaridh. Uzuri una kwa kupunguza mzuri sio miruhu nunakisuhu fil afa, yani mtu ambaye Allah ambaye tunampa umri kubwa Basi tunambadilisha katika maumbile, hamna. Ina maana kwamba kila mtu siku zikienda mbele, si basi ule uzuri, ule umri. Zamani huyu kweli mtoto huyu. Tumekaa na mabinti leo, ukimwangalia hata wajifanya kama usi, lakini mwanzo ulikuwa ukimwona tu mwana wako, lakini mpaka ule ya umekaa hivi pepepe. Kwa hiyo uzuri unabadilika, vinavyosababisha awamili sinni, nalo uzee, magonjwa. Ni wazuri wakaumwa, alipotoka kwenye ugonjwa uzuri wake, watumia huo uzuri hapo itakuwepo. Ulichokitaka ni uzuri, haupi. Uzuri pia unaondoka, hawadi zapata ajali, uzuri kuondoka, uno kapofoka, macho limekatika, mkono mmoja, hali muhimu tu, yani ndio hivyo. Wahdahu walwisama, uzuri kwa mwanamke wala uzuri kwa mwanamume, wahia alhisi walmaanawi, ni kitu ambacho inaweza kikaondoka, kuondoka maanawi. Najidu anna sababu asbabi almashakil, kwamba kuchagua ni sababu za migogoro, kuchagua kubaya ambayo ina sababu katika ya ndoa. Hatujafika kwenye ufumbuzi wenyewe, pia ukiziangalia ni kwa sababu tumesema tiba, kujua zile sababu zinazoleta. Ndugu yangu wa Africa TV, kuchagua kubaya ukaacha vigezo vya ukatia vya kwako ikakosekana, umeumia. Hii itakuwa ugomvi, hautoishia hapa. Nadhani sababu moja itafakari nyinyi wenyewe, na hata huwezi kuipindisha katika kipindi kijacho. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.